Kipindi cha Nyota wa Wiki leo kinaangazia maisha ya mwanamke shupavu, jasiri na mstari wa mbele katika harakati za kumkomboa mwanamke wa Kitanzania katika nyanja za siasa na maendeleo ya jamii. Huyu ndiye mwanamke mkuu wa mkoa wa kwanza Tanzania, nafasi aliyoipata mwaka 1975 akiongoza mkoa wa Morogoro. Lakini pia ndiye mkuu wa wilaya mwanamke wa kwanza, pia nafasi aliyoipata mwaka 1965 akiongoza wilaya ya Magu. Anayo mengi ya kueleza kuhusu nafasi hizi. Kabla ya hapo aliajiriwa kama afisa maendeleo ya jamii mwaka 1960 ikiwa ndiyo ajira yake ya kwanza, na kipindi hicho mshahara wa mwanamke ulikuwa mdogo kuliko wa mwanaume mara mbili zaidi, hata kama ajira zao zilikuwa sawa. Ajabu sana. Namzungumzia Anna Abdallah, waziri mstaafu na mke wa spika wa bunge mstaafu Mzee Pius Msekwa. Anna Abdallah aliongoza wizara mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na Wizara ya Ujenzi, Kilimo na Mifugo, serikali za mitaa na pia waziri wa afya. Kati ya mwaka 1994 mpaka 2008 alikuwa ndiye mwenyekiti wa taifa wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Mpaka sasa katika umri wake wa zaidi ya miaka 80 bado analitumikia taifa na chama katika nafasi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Uringo. Kazi yake ikiwa ni kuunganisha wanawake wote kisiasa. Anna Abdallah alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 1940 katika kijiji cha Mtandi wilayani Masasi mkoa wa Mtwara. Alipata elimu ya msingi kijijini Mtangi darasa la kwanza mpaka la 4, kisha elimu ya kati katika shule ya wasichana Loleza mkoani Mbeya, ambapo wakati huo alitumia takribani wiki mbili kutoka Masasi mpaka mkoani Mbeya. Anna Abdallah, binti wa Bwana Franki David Mshamu na Bi Alice Josephine Saiti, aliipata pia fursa ya kusoma darasa la 9 mpaka 12 katika shule ya wasichana Tabora. Safari yake ya elimu, ajira chini ya serikali ya kikoloni, harakati za kumkomboa mwanamke kisiasa na kijamii tangu wakati wa uhuru mpaka sasa, yote anayasimulia Anna Abdallah katika kipindi cha Nyota wa Wiki.
Na mtazamaji wa kipindi cha Nyota wa Wiki, na tumaini umeweza kumfahamu japo kwa ufupi nyota wetu wa leo, Anna Abdallah, mama ambaye historia ya Tanzania haiwezi ikakamilika bila jina lake kuwapo. Harakati za kumkomboa mwanamke wa Kitanzania na Afrika, Mama Anna Abdallah ni muhusika mkubwa kabisa, na leo tunapokutana naye yako mengi sana ya kujifunza kutoka kwake. Lakini pia kidokezo kimoja, mama huyu aliwahi kuwa Miss Mtwara. Basi ungana nami Janet Leonard katika kipindi cha Nyota ya Wiki tuweze kuyafahamu maisha yake tangu enzi zile akiwa anasoma, akiwa mtoto mdogo mpaka hapa. Ni mama ambaye anazidi miaka 80, lakini ukimuona mwenyewe utakubali kwamba kweli alikuwa Miss. Mama, nikupongeze kwa niseme kutunza uzuri wako. Yaani kwamba kweli nakubali kwamba huyo alikuwa misi. Ama wakiwa misi watu huwa wanafundishwa namna ya kujitunza wasizeeke mapema.
Sio wakati wetu sisi, watu hata walikuwa hawajui, tulikuwa tunajitokezea tu basi.
Tunaanzia hapo hapo kwenye umisi kwa sababu najua mtazamaji atakuwa na hamu asikie. Ni mwaka gani huko ulienda kugombea umisi na kitu gani?
Mwaka wa 60.
Aha.
Ehe. Haya mashindano haya kwanza hivi karibuni, yalianza tangu huko nyuma.
Tunaona mamisi wa sasa hivi labda Mavazi, namna yao, miondoko, muonekano wao ni sawa na zamani ilivyokuwa au mabadiliko makubwa?
Hapana, hapana. Wakati ule ilikuwa tu basi mnakwenda mnajitokeza tu, hakukuwa wala basi watu wanakuja pale, mnapita, mnavaa ufuzi wakati ule, lakini sio sawa siku hizi unakuta mpaka awe sijui mrefu awe namna gani awe hivi, sio
Vigezo na masharti ya enzi hizo yalikuwa
wala mimi hata sikumbuki kama walitutangazia tu basi
unaotaka ukaenda zako.
tukajitokeza, watu wamevaa hata kitenge, mwingine hivi, kulikuwa hakuna. Mimi nilikuwa nimevaa gauni fulani halina nani huku ni topless, labda ndio walikuwa wanaona du hilo pengine sijui, lakini haikuwa ni kama sasa hivi na masharti na nini. Baada ya hapo kwanza kila mtu amejitokea huko alikotoka, lakini watu wanafuata ile jinsi ulivyo kawaida kabisa, bila kama, na kulikuwa hakuna madawa ya kupaka wakati ule wala hakuna nini.
Wafanya makeup sijui hakuna.
Hata mimi nilishinda kwa mkoa wa Mtwara kwamba ningekwenda sasa Dar es Salaam kwenye mashindano na wengine ya wengine ya wote.
Ulienda baada ya kushinda Mtwara, ulienda kwa nini?
Sikwenda kwa sababu nilikuwa najishughulisha sana na shughuli za wakina mama, kuwafundisha wakina mama namna ya kulisha chakula bora, lishe kwa mtoto, mama mjamzito na hivi. Sasa alafu nilikuwa naitwa mama maendeleo. Sasa watu nikaona watu wataona sasa huyu hasa wakina baba wangeweza kusema sasa wake zetu wanafundishwa na huyu tena anakwenda kwenye mashindano ya urembo, atakwenda kuwafundisha mambo gani wake zetu?
Aha. Kwa ukaamua uache.
Hayo ni mambo ambayo katika kazi ya idara ya maendeleo lazima ujue namna ya kupima pia na watu wanafikiria nini. Kwa sababu hata kwenda kliniki wakati ule wanasema hawawezi kwenda kwa sababu huyo mzalishaji ni kijana mdogo kuliko mama, kuliko yule anayekwenda kujifungua. Kwa hiyo wanaona aende kliniki akapimwa na mtoto mdogo, hawataki.
Hawataki.
Sasa sisi tunawafundisha mambo ya kukaa vizuri nyumbani, ule nini, uweke na bustani yako, pikeje chakula, nyumba uitunzeje. Halafu unakwenda kwenye umisi. Sasa na vile vile mimi nilikuwa najitolea sana wakati ule ndani hii tulikuwa tunakusanya hela za chama wakati ule wa taa ule. Basi tunakwenda tunakusanya kusanya, wakati tulikuwa tunajua habari za siasa, ingawa tulikuwa tunakatazwa, tulikuwa turuhusiwi kuwa wana nani hii. Kwa hiyo wamenizoea wakina mama na nini, na wakina walizoea kabisa wakina kwamba huyu ni mama mwenzetu, ni mwalimu wetu, tumempenda. Sasa nikienda huku nikichepuka huku watasema
Kuna kitu umesema hapo umenishangaza kidogo kwamba mlikuwa hamruhusiwi kujihusisha na siasa wanawake ama
ndio sio, hapana, mtumishi wa serikali.
Aha, aha.
Mtumishi wa serikali hatukuruhusiwa. Hata TANU ilipoanza ilikuwa ni marufuku kabisa mtumishi wote wa serikali kujiunga na chama. Lakini kwanza wangejuaje? Kwa hiyo tunajiunga huko huko kijijini na kadi yako unaiweka nyumbani, lakini wakigundua tu kwamba wewe ni mwanachama unafukuzwa kazi.
Kimya kimya. Sasa tuweke nukta hapo kwenye mtumishi wa serikali. Tutarudi baadaye tujue ajira yako wakati chini ya serikali ya kikoloni ilikuwaje ulivyokuwa unafanya kazi. Turudi nyuma kwenye elimu. Fursa ya elimu uliipataje kwa miaka ile ukiwa ni mtoto wa kike kutoka Mtwara?
Kwanza niseme hasa wilaya ya Masasi. Wilaya ya Masasi ina historia kubwa sana ya wamisionari. Kulikuwa na wamisionari wakati ule kulikuwa wanaita UMCA, Universities Mission to Africa. Sasa hivi ndio wanaitwa Anglikana. Ndio walioanza kuja kule. Kwa hiyo cha kwanza walichokifanya kule kujenga shule Tena sio shule nini, ilikuwa inaitwa Bush Schools.
Okay.
Mimi nakumbuka mama yangu alikuwa mwalimu, alikuwa anafundisha pia huko kwenye Bush Schools.
Aha.
Lakini waliokuwa wanasoma zaidi ni wavulana. Wasichana, kwa mfano bibi yangu mimi mzaa mama alikuwa anajua kusoma na kuandika, kusoma tu.
Mhm.
Alijifunza kusoma lakini sio kuandika, kwa sababu alikuwa anakatazwa asijue kuandika barua, asijue kuandika, anaweza kuandika barua kumwandikia mtu.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo alikuwa anajua kusoma tu bibi yangu.
Jamani. Aha.
Mama amesoma, alisoma nafikiri mpaka darasa la 6, akawa mwalimu wa Bush School.
Mm.
Anaolewa na baba, baba pia alikuwa mwalimu. Kwa hiyo sisi tulipata bahati kwamba tulikuwa na wazazi wasomi, lakini shule zilikuwepo.
Wazazi wote
Na mila na desturi kule katika wilaya ya Masasi, ukoo ni kwa mama, na sisi ni matrilineal. Kwa hiyo mama ndio mwenye mamlaka kusema mtoto uende shule.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tulipata bahati hiyo wote sisi tuliozaliwa wakati huo, wanawake tulikwenda shule. Nakumbuka nimemaliza darasa la 12 Tabora mwaka 59.
Mhm.
Ndio nimemaliza darasa la 12. Tukafanya mtihani Cambridge.
Ehe.
Sasa huo ni Waingereza wote, makoloni yote tunafanya mtihani huo. Nikashinda vizuri tu. Ila wakati ule sasa 59 ile tano imekolea.
Mhm. Ehe.
Tano Waingereza wanajua hawa jamaa wanakwenda kujitawala huko. Wakaja pale shuleni kuja kuturekruti watoto wanaotaka shule. Mimi walipokuja kunirekruti walitaka niende polisi.
Mhm.
Basi kaona sawa, tulikuwa wanafunzi darasa la 12, tulikuwa wanafunzi 11 tu.
Mhm.
Tanganyika yote.
Wanafunzi wa kike au wote?
Wa kike.
Aha.
Wavulana pale Tabora Girls kulikuwa na Tabora Boys. Boys walikuwa wengi, lakini sisi wasichana tulikuwa 11 tu.
Mhm.
Wakati sisi tulikuwa ndio banchi wengi zaidi, wenzetu walikuwa 6, akina mama Manning wakati ule walikuwa 6 tu, wana darasa la 12 waliomaliza.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nilipomaliza, wengine wakimaliza pale darasa la 12 wanakwenda Makerere, ndio unakwenda kwanza degree, kwenda chuoni.
Ehe. Chuo kikuu.
Mimi nilipomaliza pale wakaja watu wengine kuja kufanya interview, wakaja kuni interview wasema usiende polisi bwana, kuna kazi mzuri sana.
Mhm.
Kuna kazi mzuri sana ya kufundisha. Si nyinyi mnajidai mnataka uhuru, Basi mwende mkafundishe wenzenu hapo namna ya kujitawala na nini.
Mhm.
Basi unaenda huko. Na mimi nilikuwa napenda sana. Siku moja tulikuwa tukajitoroka, mwalimu alikuja Tabora pale kuja kuhutubia, tuliambiwa mwiko marufuku kwenda kumsikiliza.
Mhm.
Tulitoroka.
Mwalimu Nyerere.
Kwa hiyo nikawa mama maendeleo, sikwenda polisi.
Aha.
Wenzangu waliokwenda polisi nafikiri walifika mpaka vyeo vya juu kabisa huko wakati ule. Kaenda idara ya maendeleo ya jamii nikawa mama maendeleo.
Mhm. Ukifanya kazi gani hasa mama maendeleo?
Maendeleo ya jamii ilikuwa ni kazi, yaani ni nzuri, tofauti tu siku hizi labda kwa kuwa unakutana na familia watu wamesoma, lakini wakati wetu sisi
Mhm.
kusoma na kuandika ilikuwa ni kitu aghalabu sana.
Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa jambo la kwanza kuhakikisha kusoma na kuandika. Kwa hiyo tulikuwa na madarasa haya ya kusoma na kuandika.
Mnawafundisha watu. Wewe mwenyewe unafundisha?
Tunawafundisha watu. Tunafundisha, lakini kulikuwa na walimu tuna kujitolea.
Aha.
Na ilikuwa ni kazi nzuri kwa kweli. Na ulikuwa unaweza kusoma na kuandika, ulikuwa unaweza ukajifunza kuhesabu, halafu unakuwa unaweza kujifunza kusoma na kuandika, sio kusoma tu kujifunza baba mama.
Mhm. Mhm.
Unajifunza tulikuwa tunaita work oriented literacy.
Mhm.
Yaani ujifunze kusoma na kuandika, lakini unapata taaluma. Kujifunza baba, kujifunza mama sio taaluma. Baba yako unamfahamu, mama yako unamfahamu. Labda kule kuandika tu baba, lakini unajifunza taaluma.
Mhm.
Kama uko mahali kwa mfano mimi nilianzia Newala.
Mhm.
Kule Newala unapowafunza watu kusoma na kuandika, wanajifunza kilimo bora.
Aha.
Unaona?
Kwa unapata faida mbili. Mhm.
Atapandaje mazao yake kama ni mtama au mahindi, kwa spacing ni kiasi gani, atapanda muhogo wake namna gani. Lakini kusoma na kuandika ambako kutampa faida, sio elimu tu, elimu ya maisha yake pia. Kwa mfano, kulikuwa na vitabu maalum vya kusoma na kuandika, lakini kwa ajili ya kilimo kulikuwa na mambo ya kina mama ya umapishi, mapishi bora, lishe bora, unajifunza kusoma na kuandika, lakini chakula ambacho unajifunza kupika. Na tulikuwa na majiko pia. Kila wilaya wakati ule kulikuwa na mahali panaitwa welfare center, community center. Ndio ilikuwa madarasa pale, ndio ilikuwa center. Lakini tukitoka pale tunakwenda mpaka vijijini.
Siasa sasa kwa sababu umesema ulikuwa unafanya kazi kwenye serikali ya kikoloni na mlikuwa hamruhusiwi kujihusisha na siasa. Ulianzaje sasa kuweka hatua zako kwenye siasa?
Sasa wewe unakwenda kwa wananchi, unawafundisha kusoma na kuandika. Sasa tulikuwa tunawaambia, sikiliza, ujifunze kusoma. Tukijitawala tunataka tuwe na Watanzania waliosoma. Na wakati ule mwalimu huyu alikusha sema habari za maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi.
Umaskini na maradhi.
Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa tunasema tunavyo vitu vya kuviondoa, tunajiandaa uhuru.
Kwa ukienda kufundisha kusoma na kuandika unaweka na ujumbe wako.
Na uhuru, ehe.
Wangekukamata.
Lakini sasa TANU imekolea na mwalimu anafanya, watu wanajua, watu wanaingia na nini. Naona wale Waingereza walijua tu kwamba hao watajitawala. Kwa hiyo kufundisha ile, kuwafundisha wananchi ilikuwa, ila usiseme tuingie TANU wewe si wewe, tulikuwa tunafanya siri kwamba jamani twendeni tu. Umoja si ndio tunapojifunza, sikilizeni kuna haya mambo ya kujitawala. Mimi nakumbuka bibi yangu alikuwa anasema, wewe unasema habari za kujitawala, wewe unaweza Mwingereza akiondoka hapa mtafanyaje? Tukamwambia tutaishi bibi, usiwe na wasiwasi. Hata sindano mbona hatujui kutengeneza? Tuambia tutanunua. Hela utapata wapi? Naambia mbona sasa ninayo. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa, lakini imani ilikuwa haba sana kwa watu wakati ule.
Kwa hiyo kuna Watanzania ambao pia na wao walikuwa hawaamini katika uhuru.
Wengi.
I see.
Wengi. Wasaliti pia walikuwa wengi. Wala sio usifikiri usaliti wa kwenye siasa umeanza sasa.
Ambao
Wengi. Ila watu walikuwa wanaipenda TANU, walikuwa wanaipenda TANU na hasa kwa sababu ya uongozi wa Mwalimu
waliipenda TANU. Historia inaonyesha kwamba ulikuja sasa ukaweka miguu yote miwili kwenye siasa.
kwenye siasa haswa.
Nataka nijue hapo sasa.
Sasa nikwambie kwamba kwanza kwa sababu ya ule uwezo wa idara ya maendeleo ya jamii kuzungumza, kumbadilisha mtu. Kwa mfano mtu tunamwambia, kwa mfano kwambie katika lishe bora, tulikuwa na utapiamlo mwingi sana. Lakini chakula kilikuwepo, sio kwamba kulikuwa hakuna, kulikuwa hakuna njaa. Ni namna gani chakula kile kitatengenezwa kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo pale welfare pale ilikuwa kama bweni hivi, mama mwenye utapiamlo ni kama kwa hospitali, anakuja pale anakaa miezi mitatu. Ile miezi mitatu anafundishwa. Na yule mtoto hapewi dawa yoyote isipokuwa anafundishwa namna ya kumtengenezea uji. Uji nyumbani unga nao, karanga nazo, lakini alikuwa hajui kabisa kwamba kile ni chakula bora kikichanganywa. Kwa hiyo tunawafundisha kuchanganya unga kidogo na karanga kidogo, hata unaweza kusaga saga na kunde na nini nyingine kwa ajili ya kuchanganya kwenye chakula, unampa mtoto. Ile miezi mitatu anarudi mama, mtoto amebadilika kabisa, amenenepa. Akirudi nyumbani vile vitu anavyo, sio kwamba hana, kumbe alikuwa hajui tu kwamba avichanganye namna gani ili viwe chakula bora. Na yeye sasa anawaambia na wenzake, mbona mwanao yuko hivi, hebu fanya kama mimi walivyonifundisha. Unaona, kwa hiyo uwezo ule wa kumfundisha mtu mpaka inakaa kichwani mwake kwamba kweli hiki kitu nimekielewa. Mwalimu Nyerere huyo aliiona kwa idara ya maendeleo ya jamii mwaka gani ule, akaamua kwamba watu wote walio katika idara ya maendeleo ya jamii wakiwa wakafanyiwa interview hivi, wakaenda kwa makatibu watendaji watano.
Aha.
Ili nini? Ile ujuzi wa idara ya maendeleo ya jamii ile. Na TANU hasa wakati ule tulikuwa na ngoma za wakina Mwanamila wale kuleni kuku Kuku, mayai, samaki, mboga, maziwa. Yale yalikuwa yanatoka kwa idara ya maendeleo kuwafundisha wale.
Idara ya maendeleo.
Wale wanaimba, hata ngoma wanapiga, wanafundisha, lakini wa idara ya maendeleo na mdomo. Walikuwa wanajua mwingi wanasema.
Walikuwa wanaupiga mwingi mdomo.
Walikuwa wanaupiga mwingi. Wakaenda. Mimi sikupata bahati hiyo ya kwenda kwenye huku kwa sababu baada ya uhuru tukasema maendeleo, Africanization ikaingia. Kwenye Africanization sasa wakajikuta baadhi ya kina baba wamekuwa maofisa, wamepata promotion, wanakwenda kukaa Oyster Bay. Mkewe amekutana, wameoana huko kijijini, choo cha shimo, nyumba ya hata kama ni bati lakini ni tofauti na Oyster Bay. Tatizo lilianza pale. Baba na kuna ndio wamefika vijana wasomi somi wa darasa la 8 wapo, na wapo walioacha wake zao kwa sababu mama alishindwa kukaa Oyster Bay.
Oyster Bay.
Unakuta kwenye bathtub kule ameweka kuku. Maana ana kinani chake cha kuku nje ya nyumba yake kule kijijini. Sasa pale ataweka wapi kuku zake? Anaweka pale ndani ya bathtub.
Kwa wakawa wanawarudisha kijijini.
Wanasema huyo sasa anataka aliyesoma kidogo.
Aha.
Tukaona hili ni tatizo, na mwalimu alituambia kwamba nyinyi sio kazi yenu hiyo kina mama maendeleo, hebu wasaidieni. Basi tukaanzisha clubs za wakina mama wale, wakina organization yao, waume zao wamesoma na nini, kuwafundisha haswa namna ya vile vyoo vya kuvuta. Ukisha kuvuta kuna kusafisha. Huko nyumbani unasugua sufuria yako kwa jivu kule, huwezi kufanya jivu kwenye ile nani ceramics zile.
Nyumba za Oyster Bay zile.
Kwa hiyo ibidi kuwafundisha namna gani ya kusevu meza, meza ziko sio tena kukae tena chini. Tukawa tunafanya na clubs za kina mama, na wakati ule aliyekuwa kiongozi wa au kina mama alikuwa mke wa gavana. Baada tu ya uhuru kulikuwa akaanzisha chama kinaitwa Tanganyika Council of Women.
Aha.
Huku TANU kina Bibi Titi wameanzisha Tanganyika TANU Women's Organization. TANU Women. Hao sasa siasa wanapiga kabisa huko. Lakini wakina mama hawa huku walikuwa na tatizo la kweli. Mwalimu huyu akasema hivi vitu tuviunganisha, tuwezi kuwa na makundi mawili ya wakina mama.
Aha.
Wakaunganisha Tanganyika Council of Women ambayo ilikuwa chini ya mke wa governor, na TANU Women's Section ambayo ilikuwa chini ya mama Bibi Titi Mohamed.
Mke wa gavana.
Tukaviunganisha, ndio ikazaliwa Umoja wa Wanawake wa Tanganyika.
Tuishie hapo. Story tamu, hebu tuishie hapo kwa leo kwanza. Yaani umenichekesha kweli. Mama, nakushukuru kwa kidogo ambacho tumeweza kukiongea. Unipe tu kibali kwamba tuje tufanye tena kipindi kingine ili tuendeleze hii story, yani niseme hadithi ambayo ni tamu sana. Tunaanza kumwona mwanamke wa Kitanzania tangu kabla ya uhuru na changamoto zilizokuwepo. Kwa hiyo nitatamani tuweze kufanya kipindi kingine zaidi ili tuweze kuona sasa hatua ambazo mwanamke aliendelea kuzipiga mpaka kuja sasa hivi ni miaka 60 tunasherehekea uhuru, tunamuona mwanamke akiwa amebadilika kabisa. Asante mama. Naamini nimepata kibali tayari.
Sawa sawa.
Naam. Mtazamaji wa Nyota wa Wiki, naamini umeweza kutufuatilia vizuri kabisa katika mahojiano haya ambayo nimeyafanya na Anna Abdallah, mwanamke ambaye ni shupavu kabisa. Historia kuhusiana na harakati za mwanamke zimelala katika kichwa chake. Kwa hiyo usiache kufuatilia kipindi ambacho kitafuata tuweze kuyaangalia kwa undani zaidi maendeleo ya wanawake wa Tanzania, lakini pia nafasi nyingi na za juu kabisa za uongozi ambazo Anna Abdallah aliweza kutumikia taifa la Tanzania. Mimi ni Janet Leonard, tuonane tena wakati mwingine katika kipindi cha Nyota wa Wiki.